Hii Yanga ni noma kwelikweli, na taarifa zimekuwa nyingi za usajili, lakini taarifa kubwa kubwa ni kama hizi ambazo unazipata hapa Fumo 255, taarifa za uhakika, na hili linaloelezwa hivi sasa la huyu mchezaji ni balaa. Na kusihi tusisahau kusubscribe, kulike na kutupia comment nyingi sana ili kujua habari kadha wa kadha za usajili ndani ya Young Africans na klabu nyingine. Na hapa kubwa bwana ni klabu ya soka ya Young Africans. Wanamtaka mlinzi wa kushoto wa Mona FC. Huyu ni raia wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambaye anafahamika kwa jina la Samba Kone. Huyu bwana ni moja kati ya walinzi bora sana kunako pale Ivory Coast, na ni moja kati ya walinzi ambao watakuja kupishana na Mudathir Yahya upande ule. Na hakika Young Africans usajili huu ni usajili bora kabisa wa Samba Kone. Umri ni miaka 23, ni mchezaji huyu ambaye anaitumikia klabu ya Mona FC. Yanga wanamuona Kone kama mbadala sahihi wa Boka. Tunafahamu taarifa za Boka, na Kone anamaliza mkataba wake na Mona FC kunako Juni mwaka huu tarehe 30 mwezi Juni, na mchezaji huyo amewahi kupita Paradou FC ya Algeria. Lakini pia msimu huu Kone katoa asisti 4 huku akitajwa kama beki bora wa kushoto kwenye ligi ya Ivory Coast, na hivyo basi huyu anakuja kuchukua nafasi ya Boka ndani ya Young Africans. Tunamzungumzia hapa Kone. Kone ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kwelikweli katika kipindi hiki, na Young Africans imeona umuhimu wa mchezaji huyu, na ndio maana wakaona isiwe shida, basi wacha twende kwa Samba Kone kuchukua kile alichonacho kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Young Africans. Kone bwana ni mzaliwa wa Ivory Coast, amezaliwa mwaka 2003 mwezi wa 5 tarehe 21. Ana umri wa miaka 23, ana urefu wa mita 1.85 na nafasi anayocheza sana sana ni hiyo beki, lakini pia anacheza nafasi ya kiungo, mlinzi wa kati, na huyu ni mchezaji ambaye atakuja kuungana na wachezaji wengine ambao wapo Young Africans na ambao tayari kwa namna moja ama nyingine Young Africans wameshamalizana nao, ambao kwa sasa wanasubiriwa tu kutangazwa. Basi miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Vesi Kotiama, mchezaji huyu raia wa Burkina Faso, mshambuliaji huyu mwenye vitu vingi kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Young Africans ya safari hii ni moja kati ya timu ambayo tunaamini itakuja kufanya vitu vikubwa sana ndani ya uwanja baada tu ya usajili wa mchezaji huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Boka pale Young Africans. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kitu kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, utakipata mahala hapa.